ISRAEL MWENDA alalamika juu ya stahiki zake hazipati, ana siku kenda au miezi kadhaa hapati mshahara, mshahara wake hapati. Je, mzazi anauliza kwamba kwa jiji hili la Dar es Salaam pasipokuwa na pesa payroll yoyote maisha utaendeshaje? Na ile jiji ni gumu sana, kwamba kila kitu ni pesa. Mimi leo sina mengi, kwamba sitaki kuongea sana mengi. Embu msikilize mzazi wa Israel Patrick Mwenda mazungumzo yao alipojitahidi kuwasiliana na rais injinia, nini kilijiri na walifikia mwafaka gani? Hebu msikilize hapo.
Ifike mahali huyo ni mtoto wangu, huyo ni mtoto wangu, nimemlea mimi. Hawezi akateseka Dar es Salaam kwa sababu tu nyinyi mnataka mpigiwe magoti.
Okay.
Hivyo Dar es Salaam ukikosa mshahara unaishije? Ninakwambia mimi nimefanya kazi ya afisa utumishi.
Ndio.
Unamsimamisha mtu kazi, unamlipa mshahara wake. Hivi nimezungumza na rais na hatukuachana vizuri leo. Vibaya kwa maana kwamba tulikuwa na argument, unajua tumezungumza watu wawili. Huyu anasema hiki sikusema, nilisema hivi, huyu anasema mimi nilisema hivi, kwa hivyo tulikuwa tunabishana na baadaye mimi nikakata simu. Lakini yeye akaamua kupiga tena akiniuliza kwamba simu imekatika kwa bahati mbaya au vipi. Nikamueleza hapana, mimi sijazoea mabishano. Sasa wewe naona unanipeleka kwenye mabishano, huu umeshakuwa mgogoro. Lakini nikamueleza rais, kwa sababu imefika mahali ananiambia kwanza hanitambui mimi, lakini nikamueleza hivi, ifike mahali huyo ni mtoto wangu, huyo ni mtoto wangu, nimemlea mimi. Hawezi akateseka Dar es Salaam kwa sababu tu nyinyi mnataka mpigiwe magoti.